William Ruto na ndugu zetu, dada zetu Waislamu, salamu alaikum. Takbir. Muriaro muriaro rĩngĩ angeithiai. Asanti sana. Mimi sitaongea sana sababu wenzangu wameongea, lakini nataka kusema nimefurahi sana kuja hapa Embu, sherehe ya wafuasi wa dini ya Kiislamu katika Embu, na kuona ya kwamba hapa Embu Waislamu na Wakristo mnakaa pamoja. Si mnakaa pamoja? Mkristo na Muislamu. Mkristo anasema Bwana asifiwe, Muislamu anasema la ilaha illallah, na mnakaa kwa amani bila BBI. Mjipigie makofi, kwa sababu BBI itakuja na itaenda, lakini hii ni kuonyesha ya kwamba kuwe na BBI kusikuwe na BBI, nyinyi ni watu wangwana. Na ndio tunasema, nikiona ile ilitokea huko Narok jana kwamba makabila wengine wanaambiwa watoke huko Narok, watoke Kajiado, na nikasema pengine kuna mtu alikuwa na shuku kwamba huu mtu Raila pengine alipona. Hapana, ni mgonjwa yule yule, ni ile tu ya zamani. Ngari ĩno ndĩrĩ yacenjia marangi mayo, no ĩrĩ ĩmwe. Angĩkorwo he mũndũ ũrehenia atĩ nĩ ĩcenjetie, no ĩrĩ ĩmwe, na waikara ũru nĩ gũkũrũma. Na ndio nikashindwa ati tunaambiwa sasa kama hakuna hiyo BBI watu watapigana baada ya uchaguzi. Na mnajua shida ya Kenya ya uchaguzi ni mtu mmoja peke yake. Mimi mshaona nimeanguka kura nikaleta vita. Mshaona Muchiri hapa ameleta vita. Mshaona makamu wa rais William Ruto ameleta vita. Nani analetaga vita? Raila. So BBI ile ya kweli ni Raila astaafu aende nyumbani, na hautasikia fujo ingine yote katika hii Jamhuri ya Kenya. Manake jina ingine ya fujo Kenya ni Raila Odinga. Hata kwa mtihani, kama uko na mtihani ukiulizwa jina ingine ya fujo ni gani, weka Raila Odinga, utapita kabisa. Kwa hiyo historia yote, eh? Na turaikarite wega 2013, 2007 tukimuhota, 2013 tukimuhota, 2017 twamuhotire ona nietikirite kuinuka. Ni ndona ta twahonokire kurumwo ni ngui, turoka kurumwo ni mburi, sababu alikuwa amekubali kwenda nyumbani. Sijui ni shetani gani tena alimrudisha, na alikuwa amekubali kwamba sasa wakati wake umeisha. Lakini hata sasa, kwa sababu Waislamu mnaomba, sababu Wakristo mnaomba, najua hata saa hii tutashinda. Na siku ya Jumamosi tutakuwa huko Meru. Mimi nilikuwa huko Kitui, wakanipiga, wakaniambia nikae kwa mchanga. Hapa kwetu hatutawapiga, tutakuwa wangwana, tuwaonyeshe vile wangwana wana behave. Lakini mimi nitamwangalia kwa macho na nimwambie wewe ni mganga. Nitamwambia sababu yeye ni mganga, ameleta hii porojo hii Kenya yote. Narok vita, Kitui vita, leo Garissa mmesikia ni vita. Na hii mikutano yote, Mheshimiwa Muchiri na mimi tuko katika kamati ya budget. Hakuna siku tushapitisha budget ya hii mikutano. Kwa hivyo wanaita wengine ati ni wafisadi. What is happening in BBI rallies is nothing but corruption because parliament has not voted a shilling for those rallies. Kwa hivyo Raila Odinga ndio mfisadi number one. Nataka kumwambia wale wanawapatia pesa, mtatukuta huko bunge, mtajibu maswali na Bwana Haji, Bwana Kinoti investigate who is funding the BBI rallies because we have not appropriated any money. Nikimalizia, kuna mzee mmoja wa miaka 120 anaitwa Bwana Atwoli, na jana alisema sijui kuna lineup, sijui Rais Uhuru Kenyatta atarudi tena, sijui watashikana Raila, sijui watasimama. Tuko tayari, kujeni asubuhi, gutiri mundu na ihu na gutiri mundu kuirwo mwana, tukumanyana na nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.